Watanzania watatu wamefikishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kwa kosa la wizi wa shilingi milioni 700. Washtakiwa wao ni Elisha Tengeni, Donald Kwaya na Elisha Mboka ambao wamesomewa mashtaka yao mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Evodia Kyaruzi. Akisoma shtaka hilo, wakili wa serikali Nguka Faraji amedai ya kuwa washtakiwa walitenda kosa hilo kati ya Januari mwaka 2016 hadi Septemba mwaka 2017. Ilidaiwa kwamba washtakiwa hao waliiba shilingi milioni 700 ikiwa mali ya kampuni ya Letshego Tanzania Limited maarufu kama Faidika, fedha ambazo zilifika kwao kutokana na nafasi zao katika kazi. Baada ya kusomewa shtaka hilo, washtakiwa walikana, ambapo upande wa mashtaka umedai ya kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika, hivyo wanaomba tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa, ambapo kesi hiyo imepangwa Juni 30 mwaka huu. Washtakiwa wote wamepelekwa mahabusu baada ya kushindwa kutimiza masharti ya dhamana, ikiwemo kila mshtakiwa kuwa na wadhamini wawili watakaowasilisha mahakamani hapo fedha taslimu au hati ya mali isiyohamishika yenye thamani ya shilingi milioni 350. Naitwa Mika Naba na hii ni Ayo TV na millardayo.com.